Nataka Zanzibar wasikie kama kweli nipo Dar es Salaam. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, bado haijafika hata bandarini hiyo jamani. Na inahitaji ivuke bahari ifike Forodhani. ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga. Dar es Salaam mupo, Mbagala Kuu mpo, Gandu kaka mpaka kidogo inafanana, angalau imeshakata tiketi inasubiri boti kwenda Zanzibar. Ndugu kaimu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu mwenyeji wetu, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu katibu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu viongozi wa majimbo, ndugu viongozi wa kata, viongozi wa matawi, ndugu wanachama, naomba nichukue fursa hii kwanza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fadhila hii kubwa ya uzima tukaweza kukutana hii leo. Naomba niwashukuru nyinyi kwa dhati kabisa. Niwashukuru kwanza kwa mapokezi. Tokea asubuhi tulipoanza shughuli hii, nilijua kwamba niko mikononi mwa watu ambao wanafanya kazi na wanajua wanafanya kazi gani. Na ndio maana nikaanza huko kuona kwa watu wetu na mazingira yao. Lakini na nilipoingia hapa ukumbini nikajua kwamba kweli huu ni mtaa ule wa Gandu kaka, Gandu keke mpaka. Kwa hivyo nawashukuru sana na kwa dhati kabisa kwa hilo. Na mimi leo nasema niko Dar es Salaam, huwa niko nyumbani. Niko nyumbani kwa sababu Waswahili wana msemo, unapochomea ndipo unapotokea. Na mimi nilianza safari hii, wengi hawana habari hiyo, lakini nilianza safari hii hapa nilipo leo, nimeianza Temeke shule ya vidudu mwaka 71. Naam, ndio nilipoanza kusoma Dar es Salaam. Mpaka leo nimefika hapa nilipofika. Kwa hivyo mimi nasema niko nyumbani. Lakini la pili, ndugu zangu, niseme kwamba katika chama chetu tuliondokewa, na ndio lilonifanya mimi leo niwepo hapa. Tumeondokewa na mzee wetu, tumeondokewa na kiongozi wetu, tumeondokewa na mwalimu wetu, tumeondokewa na alama yetu muhimu. Lakini mimi huwa napenda pia kusema tumeondokewa na jaji wetu. Manake Maalim alikuwa yote haya alikuwa anayafanya kwa ufanisi mkubwa zaidi. Lakini kubwa zaidi, tulipokuwa tukikwaruzana pia yeye ndo alikuwa msuluhishi. Sasa kwamba yeye Mungu kamchukua na tukabaki hivi tulivyo wamoja, na hamasa zile zile na mshikamano ule ule, hili ni jambo la kuwapongeza nyote wanachama na viongozi wa chama chetu. Ni alama kwamba hichi ni chama cha watu makini. Hichi ni chama cha watu ambao wanajua wanakwenda pahala gani. Kwa hivyo, kwa hilo ni lazima sisi tunaweza tukaliona kama kwamba hili ni jambo rahisi, lakini si jambo rahisi kwamba ameondoka kiongozi kama Maalim Seif, tukaweza tukafanya mabadiliko, tukajaza nafasi hizo bila ya mgongano, bila ya kuparaganyika, bila ya kufarakana.
Hii safari kwa wengine ilianza tokea kule walikohajiri wakaja huku. Sasa wakati wananyang'anywa kile chama, walijulikana kwamba hawa bwana ndio safari imefika mwisho. Lakini tahamaki, wameshusha tanga, wakapandisha, na safari bado inaendelea. Sasa alipoondoka Maalim, na watu nao wakasema ehe, kama tuliwanyang'anya chama, kwa sababu fikra zao wakati ule walijua zile mbio ni kwa sababu ya viatu. Wakaona vile viatu wavivue, safari itakuwa ndo mwisho wake. Lakini tahama wameshusha tanga, wakapandisha tanga, safari ikaendelea. Sasa hii kilichotufikisha hapa ni kitu gani? Kilichotufikisha hapa ni kwa sababu ya kujua tunaelekea pahala gani. Kinachotuunganisha, kinachotufanya tuwe na mshikamano, tuwe na umoja, ni kwa sababu ya kufahamu dhamira ya chama chetu. Kufahamu dhamira ya chama chetu kwamba tuna mambo kama taifa. Hatupiganii kwa sababu labda huyu awe mbunge, huyu awe diwani, huyu awe mwenyekiti. Tunapigania kwamba yapo mambo katika nchi yetu ambayo ni lazima tuyabadilishe, ni lazima tuyapiganie ili tuweze kuyabadilisha kwa faida ya kwetu sisi wenyewe, lakini kwa faida hata ya wengine, lakini na faida ya watoto wetu na vizazi vyetu. Unajiuliza kwa mfano, hivi Tanzania hivi ilivyo na utajiri wake ni ya kuwa masikini kiasi hichi? Hivi sisi leo ni wa kufika pahala tukawa tunaangalia kwa mbali Rwanda wamefika wapi na utajiri wote uliopo, madini, ardhi yenye rutuba, maziwa, bahari, misitu na kila kitu. Sisi kweli ni wakuwa hapa tulivyo, kwamba mtu leo anatafuta ajira katika Tanzania kweli? Na mimi huwa nawapa mfano mmoja mdogo sana. Naambia tu jamani, hebu tuangalieni kitu kidogo tu katika mpira wa miguu. Katika mpira wa miguu simple ni watu vijana 22 wanagombea mpira mmoja. Vijana 22 wanagombea mpira mmoja. Lakini leo mpira wa miguu ndio umekuwa ajira kubwa, ndio umetoa matajiri wakubwa wa dunia, na ndio umekuwa ni uchumi mkubwa wa dunia, ni wa mabilioni ya fedha. Tunajua siri yake ni nini? Siri yake ni kutengenezwa, ni kujipanga watu wakaweza kuweka kanuni na wakazifata, wakaweka misingi wakaifata, na ndio ikazalisha kwamba kitu kidogo leo kimekuwa ni utajiri mkubwa sana duniani. Sasa na sisi tunaweza kuwa tuna utajiri, lakini utajiri ule hautufaidishi. Kwa sababu gani? Hautufaidishi kwa sababu hatujauwekea mipango, hatujauwekea mikakati, hatujauwekea njia za kuweza kufaidika na utajiri uliopo. Waliokuwa hawana utajiri wamekuwa matajiri. Kuna watu ni matajiri kwa sababu ya utajiri wa Tanzania leo, ambao wako nje ya Tanzania. Kwa hivyo, kwa sababu hizo ndio maana tunaposema kwamba sisi katika chama chetu tunaunganishwa na hilo la kujua kwamba tunahitaji, tuna safari, tunakwenda.
Na ndio maana tunasema safari iendelee. La kwanza ndio hili tunalolizungumza kwamba tunapozungumza kwa mfano, tunapozungumza uchaguzi, ndugu zangu, hatuzungumzi uchaguzi kama ni suala la kisiasa kwamba nani leo awe mbunge, nani awe diwani, nani awe. Tunazungumza uchaguzi kwa sababu hamwezi kuwa na uchumi ulioimarika kama hamna kitu kimoja kinachoitwa uwajibikaji. Tumekupa jambo usimamie, tumekupa sisi wananchi, inabidi urudi tukuulize kwamba umelisimamiaje jambo hili. Ndio maana ya uchaguzi. Uchaguzi si kubadilishana nafasi. Uchaguzi ni fursa ya wananchi kuweza kuwapima, kuweza kuwasimamia viongozi waliowachagua, kwa sababu viongozi ndio tunawapa utajiri wa nchi hii wausimamie. Viongozi ndio tunawapa mamlaka ya nchi hii wayasimamie. Viongozi ndio tunawapa nguvu ya nchi hii kwamba waisimamie. Sasa na hizi nguvu ni zetu sisi wananchi. Utajiri ni wa nchi, ni wa wananchi. Sasa mtu alipokuwa hataki mfanye uchaguzi wa huru na wa haki, huyo manake hawezi kusimamia utajiri wa nchi, hawezi kusimamia uchumi wa nchi, hawezi kusimamia maslahi ya nchi. Haiwezekani hata kidogo kwamba mtu hataki uchaguzi, anakimbia nini, anaogopa nini katika uchaguzi? Kwa hivyo tunapozungumza kwamba tunataka kusimamia jambo la uchaguzi kwa mfano, ni kwa sababu uchaguzi ndio msingi wa uwajibikaji. Ikiwa leo utachagua waziri kwa mfano, waziri anatokana na nani? Wabunge, si ndio? Mbunge huyu kama akachaguliwa kwa wizi, atakwenda kumsimamia mwizi mwenzake akifika wizarani? Tokea lini mwizi akaweza kwenda kusimamia wizi? Kwa hivyo lazima tuwe na uchaguzi wa huru na wa haki, si kwa sababu chama chetu au chama chengine kipate viti vingi, ni kwa sababu wananchi wapate fursa ya kuchagua mtu ambaye wanasema huyu atakwenda kusimamia utajiri wetu vizuri, atakwenda kusimamia mamlaka yetu vizuri. Na leo ndio maana kwa sababu ya kushindwa jambo hili tunabaki kumsubiri mkaguzi wa hesabu kila mwaka, tuseme hey, unasikia madudu hayo? Lakini dudu hili linaendelea kukua kila siku. Wale wezi kisha wanakaa wanalaumiana, wanasema wewe tutakutoa hutufai. Sasa akae huyu. Lakini anapokaa huyo mwingine na yeye si katika kundi la, kwa sababu kama mtu hataki uchaguzi wa huru na wa haki, maana yake huyo ana jambo lake. Sisi huwa tunaambiana kule kwamba kuna tofauti jamani, lazima wenzetu Tanzania tulifahamu. Watanzania hili jambo lazima tulifahamu vizuri. Kuna tofauti kubwa ya mtu aliyoko mbele na kiongozi. Kuna tofauti kubwa baina aliyoko mbele na kiongozi. Kwa sababu anabwege anaweza akapiga vikumbo huko kule nyuma aliko, anataka kuja huku mbele, hamjamwambia aje mbele. Unajiuliza huyu anatafuta nini huku mbele? Huyu anatafuta lake. Na nyie subirini kidogo tu, ndio ile Auditor General au mkaguzi wa hesabu akija, anachokuja kutuonesha ni masahani tu yaliokuwa watu wameshakula.
Kwamba mnaona bwana, pilau ililiwa kiasi hichi bwana, mseto hivi ndio ulivyotafunwa, kwa sababu alokuja huku mbele hakuwa kiongozi, alikuwa ni mtu kapita mbele. Kiongozi anatafutwa kwa nidhamu, kiongozi anakubalika, kiongozi watu wanaridhika naye na wanamuamini. Sasa kama hutafuti watu walioridhiwa na watu, wanaoaminika na watu, wanaopendwa na watu, watu waliowashiba, ukamweka huyu, ni kwamba umempitisha mbele, na akipita mbele manake alikuwa na lake, na akifika atalifanya. Na ndio haya tunayo yaona. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapozungumza kwamba nchi hii tuwe na uchaguzi wa huru na wa haki, hatuzungumzi kwa sababu tuna hamu ya kuwa na mwenyekiti wa kata. Hatuzungumzi kwa sababu tuna hamu ya kuwa na mbunge. Hatuzungumzi kwa sababu tuna hamu ya kuwa na mwakilishi. Tunazungumza kwa sababu ndio msingi wa uchumi katika nchi. Tunapozungumza leo katiba mpya, unamkuta mtu anahangaika, anatumia nguvu kubwa sana, anapinga katiba mpya. Ndugu zangu, hivi nyinyi kweli hamumtilii wasiwasi? Hamumtilii wasiwasi mtu aliyokuwa hataki katiba mpya? Kwa sababu mimi nataka niwaambie, nimefanya kazi hii kwa miaka karibu 25 toka nikiwa serikali, nikiwa mwanasheria wa kawaida, nikawa mkurugenzi wa mashtaka, tena mwanzilishi wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kwa miaka 9. Nikafika mpaka nikawa mwanasheria mkuu. Tumeyaona yaliyotokea Dodoma wakati wa bunge la katiba. Watu kwa juhudi, kwa nguvu kubwa sana wanataka kurejesha yale yale, kusiwe na uwazi, kusiwe na uwajibikaji, kusiwe na... Lakini mimi ninachowaambia ni kwamba kama katiba ndiyo dira yetu ya kuendesha nchi, katiba tulionayo iliyotungwa mwaka 77, kuna kitu watu wengi hawakioni. Nilikuwa naambia wenzangu hapa hata kwenye vikao vyetu kwamba hii katiba inatungwa inasema kwamba katiba hii itatumikia nini. Mwaka 77 tulipotunga katiba tulieleza malengo yetu nchi hii tunataka tuende wapi. Lakini katiba ile kwanza mwaka 84, 77 ilianza na vifungu 95. Mwaka 84 vikaongezwa vikawa 152. Mwaka 92 wakati tunaingiza vyama vingi, katiba yenyewe ikabadilishwa karibu 70%. Lakini kikubwa zaidi kilichobadilishwa mwaka 92 ni hiyo dira, nchi hii tunaelekea wapi? Maana ile dira, misingi ya katiba ilikuwa na peji 2. Marekebisho ya 92 yakaibakisha nusu peji. Kwa hivyo la kwanza tunapozungumza kwamba tunataka katiba mpya, kwa sababu katiba iliyopo sasa haina hata dira, inatupeleka wapi? Kwa sababu huwezi kurekebisha dira iliyokuwa imejengwa katika msingi tofauti. Kwa hivyo sasa hivi tunakwenda tunasema tuna maandishi ambayo tunaita katiba, lakini katiba yenyewe hata dira haina. Na cha msingi kabisa, kama umekosa msingi, kama umekosa dira, ndiyo maana hatunayaona haya yanayotokea. Ndugu zangu, tunaona kwamba mtu mmoja anaweza akaja akaivunja katiba yote, akaendesha anavyotaka yeye kuendesha, lakini tukamsifu, tukaunga juhudi, wakati tunajua kaendesha alivyotaka yeye.
Akavunja kinachoitwa katiba, pengine hakikufuatwa au hakifuatwi, na bado tukawa tunamsifu kwamba yanapotokea mabadiliko tunasemaje? Yanapotokea mabadiliko tunasemaje? Wakati kule tulikuwa tunasema tunasifu, sasa hii ni kuonesha tuna tatizo. Hii ni kuonesha kwamba tuna tatizo. Lakini kubwa zaidi mimi ninasema, na haya tunasema ni mambo ya tafakuri tu. Ni mambo tu ya tafakuri. Wanaambia kwamba sasa hivi ukisikiliza katika ukiangalia juhudi tunazozifanya, tunawekeza mno katika elimu. Serikali yenyewe inawekeza katika elimu. Wazazi kila mmoja, kama kuna bajeti kubwa ni ya elimu, kusomesha watoto wetu. Kuna vyuo, mashule yameongezeka, mavyuo vikuu yameongezeka. Siku hizi kuna na mitandao nayo inatoa elimu. Kwa hivyo katika haya yote kwa ujumla wake ni kwamba tumetengeneza taifa la werevu. Tunawekeza katika kutengeneza taifa la werevu. Sasa kama unawekeza katika kutengeneza taifa la werevu, huwezi kuwaendesha werevu hawa kwa misingi ambayo ni ya kijingajinga hivi. Unajenga tatizo. Lazim tufike pahala tukubaliane kwamba huo ndio ukweli. Ukitengeneza werevu, maana katiba 77, hebu imagine 77 tulikuwaje? Fikiria kwenye simu tu. Tulikuwaje 77? Simu ya mkorogo ile. Unapiga 1, 0, 2, 4, alafu unafuata namba. Na pengine nyote hapa tuliopo kwenye mkutano kuna simu moja tu humu ndani tunasubiri kila mtu apige simu. Si ndio ilivyokuwa jamani? Angalia leo uko kitandani kwako, unalipia bili ya umeme, unalipia bili sijui ya kitu gani, kila miamala yote unafanya hujateremka kitanda, kwa simu tu ya mkononi. Huyu ndio kweli ndio yule wa 77. Unamwendesha kwa kanuni za 77, kwa werevu wa 77, unatengeneza matatizo. Ndio maana tunasema tunapozungumza katiba mpya tunazungumza kwamba jamani, tumetoka 77 na hichi tunachokitumia cha 77 tumekivunja, tumekipinda, ndio maana kila mtu anaweza akaja yoyote akakivunja na hakuna lolote linalokuwa. Sisi wenyewe kwenye vyama vyetu wakati mwingine mtu mnamuogopa kumwambia umevunja katiba. Tunaogopana kuambiana ile misingi tunayozingatia. Lakini kila mtu akila kiapo, msahafu mkononi, kiapo Biblia mkononi, anaapa kuilinda katiba. Unalinda katiba, katiba yenyewe hii ina matatizo. Kwa hivyo unaapa kulinda matatizo. Kwa hivyo tunavyozungumza hili, tunazungumza kwamba hebu tutengeneze misingi ambayo itatupeleka mbele kama taifa. Hatuzungumzi siasa, tunazungumza kwamba hatutopelekwa mbele na siasa, tutapelekwa mbele na misingi madhubuti ya kuendesha nchi. Na katika hili mimi naomba niwaambie kitu kimoja, labda mtanielewa zaidi. Mtu hivi akituuliza ilikuwaje leo Tanzania ina mipaka hii tulionayo, kwamba Tanzania ni kubwa kuliko Rwanda, kuna mtu mwenye jibu? Kwa nini leo Tanzania ni kubwa kuliko Burundi?
Kuna yeyote katika wazee wetu walioamua Tanzania iwe ilivyo? Kwa nini leo Tanzania kubwa kuliko Malawi? Kwa nini DRC Congo iko vile ilivyo hii leo? Tunajua sababu zake jamani? Ehe, tuamke. Tuamkeni wa Tanzania, tuamkeni. Ni kwa sababu Wajerumani walicheza kwa kanuni za wakati ule, wakumnyang'anya wakamnyang'anya, wakumpiga wakampiga, ndiyo tukapata hii Tanzania ilivyo leo, Tanzania bara. Na Wabelgiji kule Kongo wakati ule Zaire walicheza kwa kanuni za wakati ule. Tumefahamiana? Sasa na yoyote na Zanzibar leo tuko kama tulivyo wadogo, si kwa sababu tulikuwa wadogo. Zanzibar mpaka Somali, kwa wanaojua bandari ya Benadir, walipewa Wataliana kwa maandishi na Zanzibar. Kenya walipewa Zanzibar kwa maandishi na Zanzibar tarehe 5 Oktoba mwaka 63. Kwa nini leo tuko kama tulivyo? Kwa sababu alokuwa akitawala Zanzibar hakucheza kwa kanuni za wakati ule. Tumefahamiana jamani? Kama hamjanifahamu niko tayari nitarudia hata mara 5 hii. Nasema leo Marekani ni kubwa kama vile ilivyo. Mnajua kwa nini? Ilicheza kwa kanuni ya wakati ule. Marekani ilikuwa ni robo tu ya ile Marekani ilivyo leo. Lakini viongozi wake wakasema hapa ni wakati wa mguu supu. Unajua mguu supu jamani? Kule kwetu sasa ni mpira ule tunaocheza kwenye minazi kule. Hauna referee, hauna linesman. Unategemea kifua chako tu. Kwa hivyo hapo ukipata mguu unaukata, ndio tunaita mguu supu. Niache atibu. Ndio maana waliofanya hayo wakawahamisha wa Spanish sijui nani, wakawatishia Wafaransa, wakainunua Alaska kwa pesa kidogo tu. Ndio likawa nchi kubwa kama lile lilivyo. Sasa kwa sababu gani? Walicheza kwa kanuni za wakati ule. Sasa na sisi Tanzania tutabaki nyuma maisha kama hatutaki kucheza kwa kanuni za wakati huu. Kanuni za wakati huu bwana ni ushindani. Ndio kanuni za wakati huu. Na ndio maana kila siku mara tunagombana na Kenya, mara Sudan. Ni katika ushindani. Ndio kanuni za wakati. Na huwezi kujenga ushindani kama huna misingi ya utawala bora. Huwezi kumweka kiongozi ambaye kapata uongozi kwa wizi, halafu huyo akaweza ushindani, kwa sababu hakuja kwenye ushindani. Huyu kaja kwenye wizi. Kwa hivyo tunahitaji kama taifa kucheza kwa kanuni za wakati huu. Hatuwezi kuziepuka. Anayeziepuka yoyote unayemuona ana juhudi ya kuziepuka, basi huyo kwa sababu kakusudia kuendeleza kile ambacho kakizoea, wizi. Na ukiendeleza wizi, maana yake yeye atafaidika, lakini sisi kama taifa tutabaki nyuma maisha na milele. Tujiulizeni kweli, sisi kweli wakwenda kukopi Rwanda? Tanzania Mwalimu Nyerere? Tujiulizeni jamani. Haya ni masuala ya kufanya tu amke. Wengine wanalazwa, wengine wanafanywa waendelee kulala, wasitafakari haya mambo kwa sababu watu wana mambo yao. Na bahati nzuri tu Kwamba haya mambo hatuyasemi sisi, wanayasema wenyewe. Kwa hivyo moja ninalosema kwamba sasa kama chama, na ndio maana sisi wengine au sote tulioko kwenye tumesema kwamba haya tusiendelee kuchelewa tena. Ndio maana haya ndio mambo ambayo yanatuunganisha, lakini sote ili yatuunganishe ni lazima tuyafahamu. Na ndio maana kwenye mikutano kama hii watu tunapenda tuwakumbushe na wenzetu kwamba jamani, dira yetu sisi tunakoelekea, tunaelekea dira kwa maslahi ya nchi yetu, kwa sababu kuna mambo tunahisi hayakawi sawa, na hayatokaa sawa kwa kuunga juhudi, yatakaa sawa kwa kutengeneza juhudi. Kwa hivyo mimi ninachowaomba ndugu zangu kwamba haya mambo tukae tuyatafakari, na msingi nguvu yetu sisi ni umoja, ni mshikamano. Lakini umoja na mshikamano lazima uendane na kujua tunaelekea wapi. Kwa tunaambiana kule kwamba bwana, nimetoka hapa mimi nakwenda kwa mguu, lakini ninajua kwamba naenda mjini, naenda feri au naenda posta. Lakini mwingine unaweza kumkuta bwana ana gari kubwa la milioni 200, lakini asikushtue na gari kubwa. Muhimu kama hajui anapokwenda, huyu tunamwita sisi kule ni mzururaji. Sasa hichi chama si chama cha wazururaji. Hichi ni chama cha watu wanaojua wanakwenda safari gani. Hata ukiwaona wanakwenda kwa mguu, basi muhimu ni kwamba wanajua wanaelekea wapi. Na ukishakujua unaelekea wapi, hata yule mwenye gari unaweza kumtumia akakupeleka safari yako, yeye akaendelea kuzurura. Kwa hivyo hili ni muhimu sana tunapozungumza sijui uchaguzi huru na haki, msifikirie, tujue nini maana ya uchaguzi huru na wa haki. Uchaguzi huru na wa haki si siasa, ni uchumi, ni hatima, ni mustakabala wa nchi hii. Na mustakabala huu ni kwa kila mtu. Kwa hivyo nilitaka ulisema hili kwa sababu huku tunakoelekea kuchagua, tujue tunapopigania, na tupiganie kweli kweli. Tupiganie kwa sababu tunachokipigania leo, tunapigania watoto wetu, tunapigania wajukuu wetu, tunapigania vizazi vinavyokuja, kwamba tuweke misingi, tuweke watu ambao watakwenda kupigania misingi hii, watakwenda kupigania kuweka misingi ambayo kila mtu atajua safari yetu tunaelekea pahala gani. Kwa hivyo ni muhimu sana hapo, tuna juhudi tunayoitoa, utakachokitoa iwe jasho lako, iwe nguvu zako, iwe ni pesa yako, kwa kufanya hili basi ujue kwamba unapigania jambo la haki, unapigania jambo la hatima lako, ya watoto wako, ya wajukuu wako. Na kupigania haki katika dini zote naamini kwamba ni ibada. Tunapopigania haki tunapigania ni jambo la ibada. Kwa hivyo utakapofika wakati, maana sasa hivi si wakati wake, lakini utapofika wakati tutakuja kuelezana kwa ufasaha zaidi, kwa kuelewana zaidi, labda darasa liwe kubwa zaidi. Leo mtaala mdogo, lakini na leo bahati mbaya siwezi kusema sana kwa sababu leo ndio nimetolewa ukumbi, na ukitolewa ukumbi unakuwa ni harusi, na kikwetu sisi harusi ila kusema sana, unatakiwa useme kidogo tu. Ukianza kuongea sana utasema he, huyu bwana bado leo harusi ndio hivi, akichanganya itakuwaje? Lakini jengine dogo niseme tu ni lile la Serikali ya Umoja wa Kitaifa. Kama wanachama, kama viongozi, mna haki ya kujua tunaendeleaje. Kwa ufupi sana kwamba chama chetu kiliamua kuingia katika serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar kwa sababu si ya kupata vyeo, si ya kupata kugawana au kupata kilichoko kwenye, lakini ni kuingia kwa malengo ya kupigania ile dhamira kuu tunayoisema ya kusimamisha kwanza utawala bora, ya kusimamisha demokrasia ya kweli, lakini ya kusimamisha mshikamano wa watu, kwa sababu bila mshikamano hakuna kitakachoendelea. Sisi kama ilivyo Tanzania bara, tunaona wengi labda Zanzibar kwa udogo wake ni maskini, lakini haiwezi kuwa Zanzibar maskini kwa sababu iko barabarani. Kuwa barabarani peke yake ni utajiri. Hujapata tu mtu anayejua kuutumia ile kuweko kwako barabarani. Badala ya kuweko barabarani ukaenda Mbweu, tunaenda Miayo kwa njaa. Wakati kuweko barabarani peke yake ni neema. Sisi tunafahamu hilo na huwa tunawapa mifano michache tu. Ukizungumza leo mtu anaona kama unazungumza kitu cha ajabu, lakini tunaambia Singapore mwaka 65 walipotoka kwenye muungano wa Malaysia kwa sababu ya kuchafuana, wakawa nchi peke yao, walikuwa hahe hohe. Zanzibar ilikuwa mbele miaka zaidi ya 20 ya Singapore, kwa sababu Zanzibar ilikuwa nchi ya tatu kwa uchumi katika Afrika mwaka 65, wakati Singapore ndio wanatoka wanaanzisha kama taifa lao. Baada ya miaka 31, mwaka 1996 wale Malaysia walikwenda kuwapigia magoti Singapore, tusaidieni fedha yetu isije ikaanguka. Na haya si ya kubuni, yapo wameandika wenyewe wa Malaysia kwenye vitabu vyao. Huwa tunawapa mfano kwamba mwaka jana katika haya mambo ya COVID-19 haya, Singapore wametoa katika akiba yao dola bilioni 51. Dola, jamani sijakosea, sio milioni 51, bilioni 51. Tena wamemega kidogo kuwasaidia wananchi wao, biashara zilizoanguka na kutengeneza mustakabala mzuri wa kukabiliana na maradhi haya. Dola bilioni 51. Na Kisingapore vile kilivyo. Lakini tunaambia kwa nini iko pale? Hayo hakuteremshiwa kutoka mbinguni. Moja, msingi wao ni kwamba wamepata uongozi uliokuwa unajua wanafanya kitu gani. Viongozi waadilifu. Kwa sababu ukishakuwa na kiongozi mwadilifu, mambo yote yatakaa sawa. Yatakaa sawa kuanzia huko mbinguni, maana Mungu atawabariki eti. Lakini yatakaa sawa hata huko duniani. Leo ukienda mahakamani, pengine utakutana na jaji ambaye kachaguliwa si kwa sifa ya kuwa mwadilifu, lakini sifa ya kwamba anaweza kuulinda kukosa uadilifu. Anatafutwa sasa wakati mwingine, huyu anaweza, huyu anatufaa. Sasa ukishakuwa huna uongozi wenye uadilifu, ina maana kote huku chini kutaharibika. Ukiwa huna uongozi ambao una uadilifu, huwezi kuleta mshikamano wa kitaifa, utawagombanisha tu watu, utawapiganisha tu watu. Ndio maana tunawaambia leo Singapore kwa mfano wana mshikamano mkubwa wa kitaifa. Ndio maana pamoja na kwamba Waislamu mfano ni 14% tu, lakini rais wa Singapore sasa hivi ni mwanamke Muislamu, dada moja anaitwa Halima Yakubu. Na wenyewe wakati alipochaguliwa 2017 Walisema jamani, na hawa ni watu, ni raia, wana haki ya kutoa kiongozi, basi awe kiongozi, na yupo na anaendelea mpaka leo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna uongozi, kuna utawala bora. Wamepiga hatua za kimaendeleo, lakini wameleta na mshikamano. Na ukiangalia kwa mazingira hayo, maana pale kila mtu yupo, Mchina yupo, Muhindi yupo, sijui Malay yupo, almuradi ni chaka la watoro, kila mtu yupo. Ni kipori cha watoro. Kila mtu alotoroka kwao kaja akaingia pale. Lakini wanaishi kwa amani kwa sababu wameamua kucheza kwa mujibu wa kanuni za leo. Kwa hiyo tunarudi pale pale. Kwa hivyo na sisi kazi yetu katika GNU ni kusimamia Zanzibar, Tanzania, tucheze kwa mujibu wa kanuni za leo. Kwa sababu kucheza kwa kanuni za leo ndipo tutakapoweza kusimama na nchi yetu kusonga mbele. Lakini kusonga mbele huku tutasongaje mbele kama wana ACT? Safari ili iendelee, tunahitaji chama madhubuti. Tunahitaji chama, tunahitaji chombo madhubuti. Utaendaje na safari kama chombo? Na tunajua Tanzania upepo wake ulivyo, tunajua barabara zake zilivyo. Hata ukiona imetulia hapo pana kimya tu, wengine wanapanga tu, da, upepo umebadilika, hebu tujipange namna gani? Kwa hivyo tunachosema ni kwamba jamani, kama tunataka safari hii iwe tuweze kufika, ni lazima kila mmoja kwa nafasi yake tujenge chama madhubuti. Na chama kwanza ni wanachama, lakini pili chama ni nidhamu ya chama, ikiwemo vikao, ikiwemo nidhamu ya kuendesha mambo yetu. Tusiwe kwenye hizi chaguzi tukawa sisi yule tunayemshutumu basi anakuja kusoma kwetu, anakuja kuchungulia ACT vipi, mbinu zao mara hii vipi. Sisi lazima tuwe na nidhamu, kwa sababu lazima tupate viongozi. Nidhamu ndio itakayotuwezesha kuwa na viongozi na kuachana na watu wanaotaka kupita mbele. Kwa hivyo tuwe na vikao vya chama, lakini na mambo yetu tuyaendeshe kwa nidhamu, kwa uadilifu. Na katika hili tunasema sisi ni watumishi wa chama chetu ndani ya serikali, lakini tunajua tuna wajibu mkubwa kwa chama chetu, tuna wajibu mkubwa wa kushikamana na viongozi wenzetu, kushikamana na wanachama ili kujenga chombo madhubuti kitakachotupeleka katika safari yetu. Nawaomba sana katika hili, nawaomba sana. Mimi binafsi nilikubali nafasi hii kwa sababu ya kujua kwamba huku kuna watu ambao ni wenye kujua safari yao. Huku kuna watu ambao wanajua nini dhamira yao. Na niliangalia akasema, huku siwaoni wazururaji. Kwa hivyo naomba zawadi kubwa ambayo mtanipa ni kuona kwamba bado tuna watu ambao wanajua safari yetu. Tunajua kwamba anapotokea mzururaji asitushughulishe, ataingia alafu ataondoka, wala wewe usipate shida. Mzururaji haji akakaa huku, atapita kama kawaida yake, maana mzururaji hana kituo kimoja. Kwa hivyo hili mimi niwaombe sana, kwa sababu ndio ngao yetu, ndio utajiri wetu, ndio nyenzo yetu ya kuyafanya mambo tunayopigania kwa niaba ya Watanzania wenzetu yawe ni mambo rahisi. Naomba tushikamane katika hilo, tuwe pamoja katika hilo. Na kwa upande wangu, ahadi, maombi yote nimeyachukua, na katibu mkuu kanisemea kweli katika yale ambayo amenijibia.
Ndugu zangu, tuko pamoja, tutaendelea inshallah kuwa pamoja, kwa sababu nimekuja katika hili kwa dhati kabisa. Wengine wanajua kwamba nimeacha kilo 10 kwa kilo 1. Uko nilikokuwa nilikuwa na kilo 10, nimeacha kwa sababu ya kilo 1, lakini kilo 1 hii ina faida kubwa sana, kwa sababu hii ni kilo 1 ya mbegu, sio ya kula. Hii ni kilo 1 ya mbegu, sio ya kula. Na ukipanda mbegu, maana yake utatarajia kilo 1 utavuna kilo 100, sio tena kilo 10. Ndio maana haijanishughulisha, na katika hili tupo kabisa kwa dhati na tutaendelea kuwa pamoja. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, safari. Asanteni sana jamani. Ningependa niseme zaidi lakini wakati, na ndio nasema mimi leo harusi, ila kusema sana. Asanteni.